Are here to prepare to stand in solidarity with our youth who died during the time when we were rejecting the finance bill. The likes of Rex Masai, the likes of Denzel, those people are our heroes. Because of them, they deliver us from the hands of suffering of the bills that could have been passed in 2024-2025. Are we together? And the goons that are infiltrating the protest, tunakataa. Viva Gen Z, viva!
Viva.
Tunasema kesho Homa Bay Town will stand still.
Yes.
Tutakuwa tunawakumbuka, tutakuwa tuna reject.
Hivyo.
Ningerai ama ningependa tu kuomba youths kwa ujumla, kesho tuweze kutoka barabarani, tuweze kufikisha kilio cha youths. Vijana tunanyanyaswa. Unaona polisi jinsi ambavyo wanatumiza tukienda maandamano. Maandamano yetu kutoka awali imekuwa peaceful, lakini unaenda unapata watu wanakuja, wanaopinga, wanaojiunga na serikali, wanakuja wanaleta mzogo, na inakuwa inaonekana ni kama youths ama maGen Z ndio wanaleta hasara katika uchumi wetu ya Kenya. Kwa hivyo naomba youths wote wa Homa Bay County kesho tujitokeze kwa wingi, tufikishe ujumbe kwa serikali. Tunapinga unyanyasaji wa maskari, tunapinga na pia tunakumbuka wale ambao walikufa katika janga ile ambayo tunaona tukipigania haki yetu kama youth. Kwa hivyo kesho tupataneni mapema barabarani na tupitisheni ujumbe.
Tutakuwa kwa zile ziara za police brutality. Tutaremember wale walikufa kwa financial bill na wale wa activist. Sasa ni hivi, kesho tutakuwa kwa lami, wale wa kutoka Makongeni, wale wote mkuje inamba, tutoke na tukue kwa lami.